Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la tisa, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 aya ya 11 hadi ya 15 na aya ya 17 hadi ya 18, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Walituma kwa Yesu baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Lileteni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastaajabia sana. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, Mafarisayo wanamuuliza swali la kinafiki Yesu juu ya wajibu wa kulipa kodi. Swali hili lilikuwa ni la mtego na wala si kwa ajili ya kupata uhalali au ukweli. Jibu ambalo Mafarisayo walilisubiria lilikuwa na lengo la kumtia Kristo hatiani, kwani kama Kristo angejibu si halali kumpa Kaisari kodi, basi Mafarisayo wangepata cha kumtia hatiani, kwani kukataa kulipa kodi ni kupingana na mamlaka ya dola ya Kirumi iliyo chini ya Kaisari. Kristo kwa kulitambua hilo, anawapa jibu ambalo lilikuwa linalenga kuangamiza nia yao ovu, kwani anawaambia wampe Kaisari yaliyo yake na Mungu pia wampe yaliyo yake. Na mwishoni tunasikia kuwa wanastaajabu, kwani hawakuweza kumtia hatiani kutokana na kauli yake. Ndugu zangu, Kristo leo anatuasa kutimiza wajibu wetu katika jamii na wajibu wetu kwa Mungu bila kubagua upande wowote, kwani kwa kutotimiza wajibu wetu katika jamii tunakuwa kikwazo kwa wenzetu na kukwamisha maendeleo katika jamii. Wajibu wetu kwa Mungu tunaposhindwa kuutimiza, tunakuwa tunamkosea Mungu, pia tunakosea wanadamu wenzetu. Katika kutekeleza wajibu wetu, ndivyo tunavyoweza kuishi maisha yenye amani na usalama. Kuna muda tunashindwa kutekeleza wajibu wetu katika jamii na pia wajibu wetu kwa Mungu, tukiwa na visingizio mbalimbali ambavyo huenda vinaweza kukwepeka. Kristo leo anatuasa kutimiza wajibu wetu kwa jamii na kwa Mungu bila kutegemea visingizio mbalimbali. Pia katika somo la Injili, taswira ya wajibu katika jamii ambayo inatumika, ambayo ni kulipa kodi, Kristo haitumii hiyo tu kumaanisha kwamba kulipa kodi ni wajibu pekee uliopo katika jamii, bali kuna wajibu mwingine mdogo ambao tunatakiwa kutimiza katika jamii zetu. Kristo haishii tu katika kuheshimu mamlaka, bali hata kuheshimu familia, ndugu, jamaa na marafiki, kwa kutimiza yale yatupasayo kufanya. Si jambo la kushangaza kuona hivi leo ongezeko la watoto wa mitaani na mmomonyoko wa maadili. Hili ni kutokana na wazazi kushindwa kutimiza wajibu wao wa malezi bora kwa watoto. Mzazi anaona wajibu mkubwa alionao ni kumlipia mtoto ada, kumpa mtoto mahitaji yake ya kimwili, na anavyomaliza hayo hangaiki kujua ukuaji na maendeleo ya kitabia ya mwanaye na kusababisha mtoto huyo kukua anavyotaka. Hili ni kushindwa kutambua wajibu wetu katika familia ni upi na kudharau wajibu mdogo lakini muhimu katika maisha ya binadamu yoyote, nao ni malezi. Tunaona tukishamaliza wajibu wetu wa kiuchumi, tumemaliza nyajibu nyingine zote. Kristo pia haishii katika kutuasa kutimiza wajibu wetu kwa Mungu na kwa jamii, bali pia anaonyesha kwamba yeye hakuja kama kiongozi wa kisiasa, kwani hakutaka kupingana na dola ya Kirumi, bali aliwaelekeza Wayahudi nini cha kufanya. Kristo leo anatualika kutimiza wajibu wetu stahiki katika jamii bila kubagua, kwani ni katika kutimiza wajibu wetu katika jamii ndivyo tutakavyoweza kutimiza wajibu wetu kwa Mungu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Ninayekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.